CCM oye! Tunawatambulisha kwa wana CCM mliojaa katika ukumbi huu, na hawa bado ni wateule wetu wa chama chetu katika mikutano yetu ya ndani. Kwa hiyo muda utakapofika tutaruhusiwa huko, lakini kwa sasa hawa ni wateule ndani ya chama chetu. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Katika kutekeleza ratiba hiyo, naomba sasa mwenyekiti uniruhusu nimwalike naibu katibu mkuu bara John Mongella aweze kusoma wasifu wa mteule wetu kwa nafasi ya urais Zanzibar, na baada ya kusoma wasifu wake atamkaribisha aweze kusalimia. Ndugu naibu katibu mkuu bara, karibu sana.
Wazee ni wale wale, wazee mnasemaje? Safi sana. Iringa ni ile.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na wana CCM wenzangu, niombe kuwasilisha wasifu wa mgombea mteule wa CCM wa nafasi ya urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa uchaguzi wa mwaka 2025. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 12 1966 Zanzibar, katika hospitali ya Mwembeladu mjini Unguja. Ni mtoto wa rais mstaafu wa Zanzibar na Tanzania marehemu mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Ameoa na mkewe ni Bi Mariam Mwinyi na wamejaliwa kuwa na watoto wanne. Elimu. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alianza elimu yake ya msingi katika skuli ya msingi ya Oyster Bay mwaka 1972 hadi 1976 iliyopo Msasani, Dar es Salaam, na mwaka 1977 hadi 1981 katika skuli ya msingi ya Manal House Junior School iliyopo Cairo nchini Misri. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi aliendelea na elimu yake ya sekondari katika skuli ya sekondari ya Azania iliyopo Dar es Salaam na mwaka 1982 hadi 1984 na mwaka 1984 hadi 1985 katika skuli ya sekondari ya juu ya Tambaza iliyopo jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alipata shahada ya kwanza ya udaktari tiba kutoka chuo cha Marmara University Medical School kilichopo Istanbul nchini Uturuki mwaka 1991. Mwaka 1992 alijiunga na chuo kikuu cha King's College katika hospitali ya Hammersmith mjini London nchini Uingereza, ambapo alihitimu shahada ya uzamili ya udaktari bingwa katika fani ya magonjwa ya ndani, kwa kimombo internal medicine. Kazi na uzoefu wa uongozi. Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi Aliwahi kufanya kazi katika sekta mbalimbali. Mwaka 1993 mpaka 1994 alifanya kazi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kama daktari, na mwaka 1997 mpaka 1998 kama daktari bingwa. Aidha, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi aliwahi kufanya kazi katika Chuo Kikuu cha Herbert Kairuki Memorial University kama daktari bingwa na mhadhiri mwandamizi kati ya mwaka 1998 mpaka 2000. Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi amewahi kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi hapa nchini. Mwaka 2000 mpaka mwaka 2005 alikuwa naibu waziri wa afya. Mwaka 2006 hadi mwaka 2008 alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia masuala na mambo yote ya muungano. Mwaka 2008 hadi 2012 alikuwa waziri wa ulinzi, na mwaka 2012 hadi 2014 alikuwa waziri wa afya, na baadaye mwaka 2014 mpaka mwaka 2020 alikuwa waziri wetu wa ulinzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikihitimisha, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahi kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi wa kisiasa katika Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2000 mpaka mwaka 2005 alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mkuranga mkoa wa Pwani, na mwaka 2005 hadi 2020 kwa vipindi vitatu mfululizo alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kwahani mkoa wa Mjini Magharibi. Mwaka 2020 alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mwaka 2022 alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, wadhifa ambao anaendelea nao hadi sasa. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha wasifu huu, na kwa sasa kwa ruhusa yako nimuombe Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi aweze kufika kwa ajili ya kutoa salamu fupi. Karibu sana Mheshimiwa.
Dr. Hussein Mwinyi yupo, bado yupo. Dr. Hussein Mwinyi yupo, bado Dr. Hussein Mwinyi yupo, bado yupo.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Mapinduzi!